Haleluya. Kwa hivyo usalama wa kondoo bado uko katika uwezo wa yule kondoo kusikia sauti ya mchungaji, kusikia sauti ya yule mtu ambaye umemwaminia kwamba anakulisha neno, lakini pia yule mtu anakuchunga. Usalama wa yule kondoo uko pale. Ukiona kondoo yeyote ana usalama, amevamiwa na magonjwa, amevamiwa na umaskini, amevamiwa na utasa, amevamiwa na uasherati, amevamiwa na hasira, ujue kuna uwezekano mkubwa sana ana uwezo wa kusikia sauti ya mchungaji wake. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuna uwezekano ikawa yule mchungaji ambaye anachunga yule kondoo ni mchungaji wa mshahara. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba mtu wa mshahara akiona mbwa mwitu huwa anakimbia, anawaacha kondoo. Kuna wachungaji ambao haja yao kubwa ni wapokee mshahara. Wanatumika ndio, wanafanya kazi vizuri ndio, lakini bila mshahara hawezi kufanya kazi. Ina maana kwamba huyu hakumpenda Yesu. Ndio maana Petro anaulizwa na Yesu, je, unanipenda? Anamwambia lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Kwa hivyo ampendi Yesu, lakini anapenda mshahara. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba mtu kama huyu ama mchungaji kama huyu akiona mbwa mwitu anakuja kushambulia kondoo, huwa anakimbia, anawaacha kondoo washambuliwe. Ndio maana unaona Petro anaandaliwa na Yesu kwanza kabla hajakabidhiwa kundi, kabla hajakabidhiwa kondoo, kabla hajasimamia wale mitume wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hizo ni tabia za kondoo. Sasa nataka tuingie kwenye tabia za mbwa mwitu, ndio niunganishe moja kwa moja nimalizie kwenye sehemu ambayo inafuata. Tabia za mbwa mwitu ni gani? Jambo la kwanza ni kwamba mbwa mwitu huwa wanakaa pia katika kundi. Kama vile kondoo wana tabia ya kukaa katika kundi, lakini pia mbwa mwitu huwa wana tabia ya kukaa katika kundi. Na wakianza kushambulia huwa wanaenda kushambulia katika kundi, wanakuanga na umoja. Sasa wakati ule kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 16, Yesu anasema na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ujue kwamba Yesu alikuwa anajua kwamba kondoo ni chakula cha mbwa mwitu. Kwa hivyo ndio hawa kondoo wawe na uwezo wa kutawala mbwa mwitu. Number one, lazima wakuwa wamepokea ndani yao simba wa kabila ya Yuda ambaye ni Yesu Kristo, ambao ni kuokoka. Sasa lazima huyu kondoo ahakikishe kwamba ameokoka. Wakati ule ambapo mbwa mwitu atakuja kumwattack, atakuwa ana mfano wa nje wa kondoo, lakini yule mbwa mwitu akikaribia yule kondoo, yule kondoo ndani yake, kwa sababu ako na simba wa Yuda, yule mbwa mwitu atasikia sauti ya simba wa Yuda na atakimbia, atamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujua wokovu kama mwanakondoo ili usiingie kwenye mateso. Namba 2, ili kwamba yule kondoo awe salama, lazima ahakikishe kwamba ako na akili kama za nyoka ili ahakikishe usalama wake. Sasa tunapoongelea kuhusiana na nyoka, tunaongelea kuhusiana na shetani. Shetani anako na akili kubwa sana. Shetani si eti kwamba ako na nguvu kuliko sisi ambao tumeokoka, lakini huwa anatumianga akili katika kuwataki watu wa Mungu. Anatumianga hekima. Ndio maana Yesu anawaambia, ndio mtawale sasa hawa mbwa mwitu, lazima uwe na akili, uwe na hekima kama ya nyoka ili ukapate kuwatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoongelea kuhusiana na mbwa mwitu, Tunaongelea kuhusiana na wale watu ambao wameamua kumtumikia shetani, wale watu ambao shetani amewatengeneza, amewaita kwa ajili ya kazi yake. Kama vile Mungu anaitanga watu wake katika huduma yake, katika kazi yake, lakini pia naye shetani huwa anatengenezanga watu kwa ajili ya kazi yake. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, maandiko yasema, ulipozaliwa nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kuna wale ambao kabla hawajazaliwa Mungu amewaandaa tayari, amewaita kwa ajili ya kazi yake. Lakini pia kuna wale ambao wakizaliwa shetani anakuanga amewajua na wametengeneza kwa sababu ya kazi yake. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 24, maandiko yanasema wana wa Mungu ni dhahiri, lakini wana wa Ibilisi pia ni dhahiri. Kumbe kuna wana wa Mungu, lakini pia wana wa Ibilisi. Kuna wale wako hapa duniani kwa sababu ya kutekeleza mambo ya kishetani, kwa sababu ya ajenda za kishetani. Unaona huyu msichana ni mrembo, lakini ule urembo amewekwa na shetani ili asambaze roho ya uasherati. Huyu kijana ako na nguvu, lakini kumbe zile nguvu anatiwa nguvu na shetani. Yaani ni mtu strong, lakini zile ule strong shetani amechangia kwa namna fulani, ili kwamba huyu mtu akuwe strong, akuwe anatesa watu, anaibia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ako na akili mingi, lakini shetani amemuongezea hekima, amemuongezea akili. Kuna mashetani ameingia ndani ya huyu mtu yakampea akili kwamba ili akuwa anachonga michongo ya kuwafisadi watu, ya kuibia watu, ya kudanganya watu wanatoka kwenye ndoa. Ndio maana maandiko yanasema wana wa Ibilisi ni dhahiri, lakini wana wa Mungu pia. Sasa Yesu katika utendakazi wake amewahi kukutana na watu kama hawa. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 34, Yesu anawauliza, enyi kizazi cha nyoka, mnawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana mtu huwa ananena kitokacho katika moyo wake. Anaangalia huyu mtu anaona kwamba huyu mtu mbona amezaliwa na shetani? Mbona huyu mtu ni uzao wa shetani? Mbona anaongea mema wakati ule anafaa kuongea mabaya ambayo yamemjaza ndani yake? Ina maana kuna watu ambao walienda kwa mganga. Huyu mtu ameenda kwa mganga, anamwambia mganga, mimi sipatangi mimba. Unapoenda kwa mganga, mganga anakufanyia manyanga zake, anakufanyia mazingaombwe, unapata mtoto. Ukipata yule mtoto, kumbe mtoto wa dawa. Kazi ya mganga ni kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo hapa ataweka mtoto ndani yake ambaye atakuwa na ajenda za kuiba na kufanya hizo kazi zote. Kwa hivyo huyu mtoto amewekwa pale na shetani kwa sababu ya ajenda za shetani. Sasa Yesu siku moja amekutana na mtoto wa namna ile, ambaye yule mtoto aliwekwa tumboni mwa mama yake na akazaliwa kwa sababu ya kazi tu za shetani, ili arithi mikoba ya mganga, ili afanye kazi ya kiganga. Yesu anakutana na mtu kama yule, anamuuliza, enyi kizazi cha nyoka, mnawezaje kunena mema wakati ule ndani yenu najua mmejazwa na mabaya kutoka kuzaliwa kwenu? Lakini pia Yohana amewahi kukutana na watu kama hawa katika kitabu cha Luka 3:7. Anawauliza, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia kwamba mtakwepa hukumu ya Jehanamu? Ni nani aliyewaambia kwamba mnaweza mkaokoka? Nani aliwaambia kwamba eti kwamba mkija hapa nitawabatiza niwaandae kwa sababu ya kupokea Yesu? Ina maana kuna watu waliandikiwa kupotea tu. Kuna watu ambao wamezaliwa kwenye hii dunia, kizazi cha Ibilisi, ambao wale watu ni kuangamia. Ndio sababu kwenye kile kitabu cha Romans, nitakuja kusoma kwa wakati mwingine, sina maandalizi ya kutosha kuhusiana hiyo verse, lakini hicho kitabu cha Romans kinaelezea kuhusiana na Yakobo na Esau, kwamba Mungu anasema nimempenda Yakobo, nimemchukia Esau. Unamuuliza Mungu, kwa nini umemchukia huyu mtoto wakati ule ni mdogo na hajafanya dhambi? Mungu anafanya kumbe kuna maamuzi ama uchanguzi unafanyikanga kule mbinguni wa kukataliwa.